La taqsus ru'yaka ala ikhwatika, USIISIMULIYE ndoto yako kwa ndugu zako. Mzee anatoa agizo, kwa nini? Ila sababu ni nini? Fayakidu laka kaida, watakufanyia hasadi. Sawa. Fayakhtalu, watafanya kila wanaloweza, liihlakika, kukuangamiza wewe. Hilatan adhima, watafanya mipango mikubwa kabisa. La taqdiru ala raddiha, wewe hutaweza kuizuia mipango yao, watakuua. Inna shaitana, kwa sababu sheitani, lil insani, kwa mwanadamu, aduwwun mubin, sheitani ni adui wa waziwazi. Ukizungumza maneno haya ndugu zako watachezewa na sheitani. Tayib, ay dhahirul adawa. Qala Abu Hayyan, fahima Yaqubu, alifahamu mzee Yaqubu, min ru'ya Yusuf, kutokana na ndoto ya Yusuf, anna Allaha ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu, yuballighuhu mablaghan min alhikmati, atamfikisha mwanawe katika nafasi bora kabisa ya hikma. Wayastafihi, atamteua kijana wake linubuwa. Wayan'ama alaihi, atamneemesha mtoto wake bisharafi addaraini, kwa kumpa sharafu ya duniani na akhira. Fakhafa alaihi min hasadi ikhwatihi, akaogopea hasadi ya ndugu zake. Waislamu, hasadi katika kitu kibaya sana. Hasadi inamfikisha mtu kama kile ulichonacho hajaweza kukinyang'anya kukipata yeye, basi anakuwa yuko tayari bora tukikose sote. Ilikuwa kesi imekwenda kwa Nabii Suleimani, Kulikuwa na akina dada wawili, wote walikuwa na watoto wachanga, watoto wao umri unafanana, lakini kwa kawaida ya kina mama kila mtu anamjua mtoto wake. Yawezekana walikwenda kuchota maji au kisimani, watoto wamewaweka. Mungu akaleta mtihani wa hasadi. Mtihani ulikuja vipi? Mtoto mmoja kati ya watoto wale akachukuliwa na mbwa mwitu. Sawa. Waliporudi kule walikokuwa, wakasema kila mtu, mwanangu ni huyu, yule aliyebaki pale, huyu wangu mimi, huyu wangu mimi. Kesi ikapelekwa kwa Nabii Allahi Suleiman. Suleimani akaangalia ile kesi, akawaangalia wale akina mama, akasema kwa kuwa mtoto aliyopo ni huyu na nyie wote mnadai kwamba huyu ni mtoto wenu, uamuzi mnaochukua mimi, huyu mtoto ni mpasue pande mbili. Sasa tukisha kumpasua, mmoja atachukua upande mmoja na mwingine atachukua upande mwingine. Yule dada mkubwa yule ambaye anajua mtoto wake ndiye aliyechukuliwa, akasema itakuwa bora, itakuwa bora kila mtu aondoke na upande wake. Wewe unavyofahamu, akisha kupasuliwa mtoto atakuwa hai? Si atakuwa amekufa eh? Yeye anasema itakuwa bora. Akamuuliza yule mdogo Nabii Suleimani, na wewe unasemaje? Akasema kama huyu mtoto hukumu yenyewe ni kupasuliwa, basi bora mpe yeye mwanawe huyo. Nabii Allah Suleimani akasema, chukua mtoto wewe, huyu ni mtoto wako, kwa sababu yule wa mwanzo alikuwa na hasad ile iliyokuwa na maana, bora tufanye nini? Tukose sote. Sawa. Iyakum wal hasada, Tume anatuambia tahadharini sana na sifa hiyo ya hasadi. Sawa eh? Tahadharini sana na hasadi, fa innal hasada, kwa sababu hasadi kad ahlaka man kana qablakum, imepelekea kuangamizwa waliotangulia kabla yenu.
Hasadi iliwapelekea ansafaku dimaahum, wakafikia kuuana kwa sababu ya hasadi. Ni gonjwa hilo lisilotibika. Sawa. Kwa hivyo ndugu zako watakufanyia hasadi. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Allah anasema wakadhalika, kama hivi alivyokuotesha ndoto hii, yajitabika rabbuka, anakuchagua wewe Mola wako. Ai kama araka mithla hadhihi ru'ya alazima, kadhalika yakhtaruka rabbuka linnubuwa, anakuteua Mola wako kwa unabii. Wayuallimuka, na anakupa ilmu min taawili lahadithi, ilmu ya kuwa mfasiri wa ndoto. Ndoto ilipopelekwa kwa Nabii Allahi Yusuf, akawaambia huko inakokwenda siku zote mbele hapo kutakuwa na njaa kubwa. Kwa hivyo alivyoitafsiri ndoto, mfalme akafanya vile ilivyotafsiriwa ndoto, kwa sababu yule mfalme alikuwa na akili. Hakutosheka na yale maneno ya wale wataawili wake aliyowazoea. Anasema haiwezekani ndoto kama hii iwe katika nini, adghathu ahlami, haiwezekani. Ndiyo yule aliyotoka jela akawambia, niepeleke mimi, kuna mtu huko kiboko yao hizo. Shafahamu na ingelikuwa watu tuna tabia ya kwamba kitu hichi mimi sikijui, hata kama uko katika nafasi gani, ingelikuwa tunakubali kusema kitu hiki mimi sikijui, aitwe mtu anayekijua, tungelikuwa tuko mbali sana. Lakini sisi tumejenga moyo wa kuwakanyagia watu. Hata kama unajua aliyo chini yako ana uwezo wa kukifanya vizuri kile kitu, lakini ukubali kwa sababu itakuja kuonekana kafanya yeye, basi unafanya hivyo ovyo ovyo, lakini yule asionekane kafanya. Hizo ndio choyo na roho mbaya tulizokuwa nazo, na hatwendi mbele mpaka kiama kitakuja. Ushafahamu kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu si hatuishi na Qur'ani. Sasa hasadi inaondokaje? Ushafahamu? Kila mtu anapapania alipo, mpunga wake usimtoke. Mpunga bwana. Tayib, wakadhalika yajitabika rabbuka wayuallimuka min taawili lahadithi wayutimmu ni'matahu alaika, na Allah anakamilisha neema zake kwako, wa ala ali Yaquba, kadhalika kwa kupata wewe unabii, familia ya Yaqubu yote imeneemeka. Kama atammaha, kama alivyoikamilisha neema hiyo, ala abawaika, kwa baba zako, min qablu, waliotangulia kabla, Ibrahima wa Ishaqa. Hapa neno Ishaqa, sawa, huyu Yaqubu ibn Ishaqa, sawa, Ishaqa ibn Ibrahima, kimsingi hawa ni babu zake, tunawaita lugha hiyo. Lakini ikiwa mtoto kazaliwa na mtoto wa kiume na mtoto wa kiume kazaa mtoto mwingine, hawa wote hawa, hata awe babu yao wa 10 anakuwa baba yao, sawa. Tayib, kama an'amaha ala abawaika min qablu Ibrahima wa Ishaqa, Ibrahim na Ishaqa, inna rabbaka alimun hakim. Sawa, hakika ya Mola wako, Mola wako ni mjuzi, Mola wako ni mwenye hikma. Ay alimun biman huwa ahlu lilfadli, anamjua nani anayestahiki kupewa fadhila la heshima. Kuna vyeo vingine watu wanavyo lakini hawastahiki. Umefahamu eh?
Kwa hivyo Mungu anawajua akina nani wanaostahiki kupewa fadhila. Hakimun, Mungu ana hikma fi tadbirihi li khalqihi, katika maendesho yake kwa viumbe. Insha Allah darasa letu lisimame hapo, tuje kuondokea mtihani wa kwanza wa Nabii Allah Yusuf katika safari yake ya mitihani iliyomlazimisha katika ardhi ya Kanaan kwenda kuwa mtumwa na baadaye kuwa mfalme katika ardhi ya Misri. Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin idh qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dhalalin mubin. Huu ndio mtihani wa kwanza. Tunamuomba Allah subhana atupe subra kama alizompa Nabii Allah Yusufu, atupe subra kama alizompa Nabii Allah Muhammad, atupe subra kama alizowapa subra maswahaba wa Bwana Mtume, atujaalie tushikamane na toa za Allah, atuwafikishe kuishi na Qur'ani, atujaalie tuishi na Qur'ani, tuondoke katika dunia hali ya kuwa sisi wenye kushikamana na Qur'ani. Allahumma ja'alil Qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa jilaa humumina wa ghumumina wa dhahaba ahzanina wa kaffaratan lisayiatina wa ziyadatan fi a'malina wa a'marina wa barakatan fi arzaqina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika 'anna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin. Allahumma fakihna fi ad-din wa 'allimna at-ta'awila wat-tafasir warzuqna ittibaa ya rabbal alamin. Allahumma fa'al bina wa bihim ajilan wa ajila fi ad-din wad-dunya wal akhirah ma anta lahu ahal wa la taf'al bina ma nahnu lahu ahal innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim.